Na michezo tunazungumza kandanda tukiwa na ndugu yetu mbukuzi wa soka master kweli kweli, mchambuzi wa masuala haya ya kifootball. Leo kulikuwa na mchezo Young Africans dhidi ya Singida Black Star, mchezo ambao umetamatika kwa Yanga kushinda chuma tatu. Allan Okello man of the match amewaka kweli kweli. Mudathir Yahya na simu zikaita. Metacha Mnata alisusa mara baada ya kufanyiwa sabu alipofungwa goli la maajabu na Starboy Allan Okello.
Alisusa au amekasirika bwana?
Uko vizuri? Ndio kususa kwenyewe kule.
Amesusa, amekasirika.
Inavyosemekana kama alitimua hapa hajakaa kabisa.
Amekasirika mpaka kakaa au si bwana amenuna bwana. Baada ya sabu kanuna. Huo ndo
Sasa ananunishwa na nini?
alifanya kosa. Wewe kuona amefanya kosa Metacha Mnata. Yaani sehemu ambapo alipopanga ukuta ndio sehemu ambapo yeye alipoenda kukaa. Alafu ule ukuta alivyoupanga akaacha nafasi ambayo Allan Okello kapitisha mpira kule kule. Hasa ile silikuwa ni kosa. Si mla vizuri. Ile ilikuwa ni kosa. Kumfanyia substitutions nafikiri pale ndio ulikuwa mchezo umemalizika. Si mla vizuri eh?
Ndio.
Ukiangalia namna ambavyo wachezaji wenzake walivyokuwa wanamplease, walikuwa wanamplease kwa kiasi kikubwa sana, lakini ukiangalia pia ye mwenyewe alivyotoka kwenye mchezo alikuwa frustrated. Si mla vizuri eh? Kwa kifupi pale pale mimi nilijua Singida Black Stars tayari huu mchezo wamepoteza, na ni ngumu kiukweli mimi kuchambua mchezo wa Singida Black Stars na Yanga kiufundi, ni ngumu. Sasa tunachambua nini kiufundi mchezo wa Singida Black Stars na Yanga? Zaidi
Angalia ubora wa Singida na Yanga namna ambavyo walikuwa wanapishana kimbinu.
hakuna. Yaani zaidi tunapaswa kuwasifia, zaidi tuwasifie wachezaji wa Yanga waliofanya vizuri.
Basi tuchambue matukio kabla.
Allan Okello mwendelezo wa performance, amefunga goli lake la 9, assist 6, si ndio maana yake? Ni sita au 7, si vizuri. Kichwa namna hiyo. Assist ya 6 akihusika kwenye magoli 17. Nafikiri ndio kitu kikubwa zaidi cha kuzungumzia kuhusiana na Allan Okello. Lakini mwendelezo wa performance nzuri ya Mudathir Yahya kwenye kufunga magoli, hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi na wewe Rama tunaweza tukakaa hapa tukajadili. Lakini kiufundi kabisa kuuzungumzia mchezo wa Singida Black Stars na Young Africans ni ngumu tu kwa kweli. Singida Black Stars hawajawahi kuniconvince mimi kuwa washindani kwenye mechi inayowahusu dhidi ya Young Africans. Ni bora mimi niangalie mechi ya Yanga na KMC kuliko kukaa na ikodolea macho mechi ya Young Africans na Singida Black Stars. Kiukweli kabisa, kwa quality ya Singida nikae naangalia mechi ya KMC na Young Africans, sio vizuri, kuliko kukaa na iangalia mechi ya Singida na Young Africans.
Kabla umesema ni bora?
Ni aina ya mechi ambayo najua nini ambacho kitakachotokea. Sio vizuri. Yaani unajua kabisa hii mechi nini ambacho kitakachotokea. Na kibaya zaidi watu wanajitoa ufahamu. Watu wanajifanya wanawafanya Watanzania kama vile hawana akili. Bro, Watanzania karne ya sasa, dunia ya sasa, sayansi na teknolojia, watu wameelimika, wana akili timamu. Wanajua ili zuri, ili ni baya, ili liko hivi, ili liko hivi. Sio vizuri. Mechi ya Singida na Yanga haijawahi kuwa mechi ngumu my brother. Kwa Young Africans na Yanga haijawahi kuwa mechi ngumu.
Mechi ya Singida Black Star. Mechi nzuri.
Na ndio maana mimi jana nilitoa kabisa angalizo kwa mashabiki wa Simba, wala hata wasiwe na hayo matumaini ya kuendelea kukaa kileleni, kwa sababu mimi nilijua watakaa kwa masaa 24 tu. Baada na masaa 24 hivi yalishafika, hayajafika, masaa karibia tuseme 18 tu.
Hajafika.
Baada ya hapo Young Africans atarudi kileleni, kwa sababu mechi ambayo anaenda kukutana nayo ni mechi rahisi, ni mechi ambayo Young Africans anaimudu. Siwakosei heshima Young Africans kwamba hawana uwezo wa kuwafunga Singida, si mla vizuri, lakini Singida hawajawahi kutoa upinzani mbele ya Young Africans.
Ndio.
Na hata hizi chechesi ambazo zinazungumzwa huku, sijui udugu na nini, kwa nini hizi tetesi hazizungumzwi kwa JKT Tanzania? Kwa nini hizi tetesi hazizungumzwi dhidi ya Fountain Gate? Ulishawahi kuzisikia hizi tetesi dhidi ya Nandia Tanzania Prisons?
Hapana.
Ulishawahi kuzisikia hizi tetesi na labda na labda tuchukulie labda na timu gani?
Labda JKT, Mtibwa, JFC.
Si ndio JKT, si ndio Mtibwa? Ushawahi kusikia na Mtibwa?
Hapana.
Kwani Yanga hawafungi Mtibwa?
Wanawafunga. Kwa watu hawasemi kwa sababu wanaona ile Mtibwa kafungwa lakini kuna upambanaji fulani.
Sijui umeelewa vizuri. Yaani unajua ndo maana watu sio kwamba eti haya yanaongelewa watu wayachukulie tu poa yani. Hayapaswi kuchukuliwa poa.
Sio vizuri eh? Inawezekana yana ukweli ndani yake. Yaani kwa nini waongelewe hawa tu? Kwa nini waongelewe hawa? Mara ya kwanza walikuwa wanazungumzwa mpaka Dodoma Jiji, lakini ikasemekana kwamba mtu ambaye alikuwa pale, ambaye alikuwa anaiongoza Dodoma Jiji alishafanya nini? Alishaondoka. Sio vizuri? Hilo moja. Sasa hatujui kama Dodoma Jiji wao walibadilika au vipi. Sio vizuri? Lakini tuliona Dodoma Jiji wamewafunga Young Africans. Ukija kwa upande wa Simba, watu wanasema oh, mbona Simba na wenyewe wana matawi yao ambayo kila siku wanahusishwa nayo. Hakuna shida. Simba na Coastal Union msimu uliopita walitoka sare au kutoka sare?
2-2 KMC pale.
Mara ngapi mechi za Simba na Namungo zinakuwa za ushindani na mpaka tunapata sare? Sio vizuri? Sio kwamba wahusishwi, wanahusishwa hawa kwamba wana udugu, lakini unaona kuna mechi inapigwa na kuna mechi zinatoa kabisa matokeo ambayo watu wengi mlikuwa mfanini ameyatarajii. Si mnaona vizuri? Kwa hiyo Singida kaka, kwa quality waliokuwa nayo, kuanzia goli la kwanza walilofungwa la Allan Okello lina doubt, ukuta ulivyopangwa, experience ya Metacha Mnata, si mnaona vizuri? Na namna ambavyo Allan Okello alivyotumia nafasi ya kuweza kuukevu ule mpira na kuweza kufunga goli kirahisi. Goli la pili lilikuwa la Mudathiri Yahya. Katika goli rahisi, goli ambalo kwangu mimi nimeona yani ukiniambia kwamba kwa kiasi gani lina shida ni goli la pili. Goli la pili si tu kwamba Singida wamefungwa na Young Africans kwa sababu ni bora. Hakuna ubora wowote kwenye lile goli. Mimi ukiniuliza, nikiliangalia lile goli la pili, sio kwa sababu ya Yanga ni bora, ni kwa sababu ya poor defending ya Singida Black Stars. Easy goal. Yani haiwezekani Prince Dube anafanya mkimbio kwenye nafasi, Ante Kofi Sirili anamuona akiwa anafanya mkimbio, lakini kama haitoshi alikuwa na Abdul Malik Zakaria alafu na beki mwingine, walikuwa kama watu kama watano hivi. Young Africans walikuwa hawa watatu tu. Easy imepigwa pasi kwenye njia. Angalia baada ya second ball, Ante Kofi Sirili ana react kipindi hicho Mudathiri Yahya na kaisha react zaidi yake, anakwenda kuscore goal. Sio ukiliangalia tu lile goli mazingira yake unaona kabisa kwamba hii ni poor performance. Performance ya Singida Black Stars leo ilikuwa ni mbovu mno. Yaani ukiangalia unaona kabisa hii sio timu ambayo ina quality. Hii sio timu ambayo inashindwa kushindana na kupambana. Kuna mechi ngapi sisi tunaona Singida wanacheza vizuri tena katika ubora wa hali ya juu na unaona kabisa wanatoa ushindani. So sometimes watu wasiwafanye wa Tanzania hawana akili. Sisi tuna akili, tuna macho, tunaona. Young Africans akiwa bora na Young Africans akidominance, akitengeneza ile total dominance, tunajua kabisa Young Africans katengeneza total dominance. Alimpasua JKT Tanzania magoli 5-0. Kuna mtu alipiga kelele? Juzi katoka kumpasua JKT Tanzania magoli 2-0. Kuna mtu alipiga kelele? Anawafungaga hapa Fountain Gate, anawafungaga sijui Mtibwa na nini. Kuna watu wanapiga kelele. Ila kwa nini watu wanapiga kelele kwa Singida? Hilo ni swala ambalo watu wengi wanapaswa kulitafakari kwa kina, kujua kwamba kwa nini ni Singida.
Kabwe
Hiyo kwangu mimi haijakaa sawa.
kwenye goli la Metacha Mnata ambalo limepelekea akafanywa sabu na kukasirika, Ali Shabani Kamwe ameuliza pia, ameona uchambuzi wenu Instagram namna ambavyo mnaandika. Naye akasema pale mnamlaumu Metacha, mnalaumu ukuta. Anahitaji uchambuzi wa kina. Akasema wakulaumiwa ni ukuta, sio Metacha kwamba mseme kaachia goli, ila ukuta umeshindwa kuzuia kwa sababu mpira umepitishwa ulipo ukuta.
Ally Kamwe anajua mpira. Ally Kamwe anajua mpira.
Na hapo alisema anasimama kama mchambuzi, sio msemaji.
Hapana. Hapo hajasimama kama, hapana, Ally Kamwe hapo hajasimama kama mchambuzi.
Au nimemkoti vibaya kwani? Si ulikuwepo?
Umeona?
Haujakuwepo. Amesema hivi.
Hapo hajasimama kama mchambuzi, hapo alisimama kama msemaji. Yeye sasa ndio Yanga wanafungwa goli la vile.
Yeye kasema angelaumu ukuta.
Asubutu. Subutu. Metacha Mnata amekaa nyuma ya ukuta aliopanga yeye. Tuwe serious jamani, kuna vitu vingine tu principle za golikipa. Ni lini golikipa kakaa nyuma ya ukuta aliopanga? Lazima aupange ukuta sehemu ambapo yeye atakuwa hayupo kwa ajili ya ule ukuta kuruka ama kutengeneza nafasi ngumu kwa mpigaji kuweza kuliona nini goli. Alafu yeye anakaa upande ambao ukuta haupo. Mpira ukipigwa ni rahisi yeye kuucheza.
Uongo kweli? Ndio principles za goalkeeper. Kwa Metacha Mnata, eneo alilokuwa amekaa na ukuta, sijui mna vizuri, ni eneo moja, na kibaya zaidi ule ukuta alivyoupanga, kwa sababu unajua wale wachezaji wenyewe kwenye pale kwenye ukuta, wale wachezaji wale wanamsikiliza golikipa nini anafanya nini anachokisema. Wale walikuwa wanamwambia golikipa, ndio anamwambia sogeeni huku. Kwa hiyo wale wanasogea kulingana na golikipa anachokisema. Hasa ukiangalia hata nafasi tu alokaa pale, walimpa nafasi ya yule mtu kunani kuupitisha mpira pembeni. Sio vizuri? Yaani tunataka tuone ufundi kweli wa Allan Okello. Kafunga goli zuri kweli zuri, na tunakubali ni goli zuri. Lakini ufundi huo mkubwa labda kuuzungusha mpira, tuone mpira umezunguka, lakini unaona kuna nafasi iliachwa. Unalaumu vipi ukuta? Unaanza kumlaumu golikipa, alafu pia ndio unakuja kulaumu wale mabeki ambao walipanga ukuta, kwa nini walipanga ukuta vibaya? Wao hawakuona. Si mna vizuri? Kwa hiyo watu wana haki ya kumlaumu Metacha Mnata, lakini kama haitoshi pia, wakati Metacha Mnata kafanya hilo kosa, swali la kujiuliza, kafanya hilo kosa sawa, kwani Metacha Mnata kaanza kufanya makosa haya juzi, jana na leo? Kafanya kitambo. Si mna vizuri? Leo Ally Kamwe anamtetea Metacha Mnata na anatetea kuhusiana na ukuta. Metacha Mnata alishawahi kuondoka Yanga akiwaonyeshea kidole cha kati mashabiki wa Yanga. Kwa nini? Si walikuwa wanamuita Duka? Mpaka mwenyekiti wa klabu ya Young Africans kipindi kile alikuwa Mshindo Msolla, alimuita Metacha Duka. Uongo kweli? Ile si ilikuwa ni kashfa? Si mna vizuri? Leo ikitokea watu wanaanza kumuhisi labda Metacha Mnata labda kuna chochote kitu labda kimefanyika, ni hisia, si vizuri? Labda watu wanahisi, sio kwamba ni kweli, ni tetesi, labda mtu labda ni tetesi au hisia la kwamba labda kuna kitu kilifanyika. Utamlaumu wakati uko nyuma tayari ashawahi kushutumiwa? Hauwezi kumlaumu. Kwa sometimes watu wasiwafanye watu ni wajinga. Watu wanaona mpira, watu ambacho wanachotaka ni fair competition. Young Africans ni timu bora na kila mtu anakubali Young Africans ni timu bora, lakini Young Africans kwenye ubora wake wanapaswa kushinda kulingana na ubora wao, si mna vizuri? Isitokee Singida kwa vyovyote vile wanafanya makosa labda kwa mfano ya makusudi, umeona, kwa sababu kwenye mpira wa miguu makosa yanafanyika. Isitokee wanafanya makosa ya makusudi ili kuwanufaisha watu fulani, si bora vizuri? Isitokee, licha ya kwamba hatuwezi kuwa na uhakika kwamba ni kweli alikuwa ni makosa ya makusudi, si bora vizuri? Lakini kiuhalisia kwa makosa ambayo yalofanywa leo na Singida Black Stars kwenye mechi ya Young Africans ni makosa ya kindergarten, ni makosa ya chekechea ambayo hayafai kufanyika na klabu kama Singida Black Stars kwa ubora wa wachezaji waliokuwa nao. Kwa kifupi, leo Singida Black Stars walienda picnic, walienda kujirusha, na mwisho wa siku kulikuwa kuna mechi. Ndio maana mimi nakwambia hivi, hatuwezi kukaa chini tukaanza kujadili ile mechi kiufundi. Kwa kifupi, mimi nilikuwa bored. Simula vizuri. Miongoni mwa mechi chache ambazo tunaweza tukaenjoy kwenye ligi yetu, mechi chache. Na watu wasisahau, Singida ni miongoni mwa timu 4 bora Tanzania. Kwa hiyo watu wakiwashutumu, wakiwasema kwamba mnacheza chini ya kiwango, mnacheza ovyo, watu wanamaanisha, kwa sababu hawa watu walitoka kushiriki mashindano ya Kafu na almanusura watoboe kwenye hatua ya makundi. Si mna vizuri? Kwa hiyo watu wanajua standard zao. Standard ikishuka tunajua kwamba Singida hapa standard wameshusha. Si mna vizuri? Kama kuna kitu chochote kitokea, unajua hapa kuna kitu kimetokea kwa Singida. Si mna vizuri? Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Singida Black Stars wamecheza chini ya kiwango. Watu wakubali wakatae, Singida Black Stars wamecheza chini ya kiwango. Makosa yaliyofanyika hii leo yamefanyika makosa ya kitoto. Watu hawa expect kuona Singida wanacheza chini ya kiwango ikiwa wakitoka Yanga, Simba, Azam wanafata Singida kwa ubora nchi hii. Tuongee ukweli. Kwa mfano unazitoa Simba, Yanga, Azam, ukiweka bato la kuchukua ligi kati ya timu zilizobaki zote, timu gani ambayo inaweza ikachukua ligi kama sio Singida?
Singida.
Kwa hiyo watu wakiwa wanaongea hawaongei kwa sababu labda hawaipendi Young Africans. Hapana. Watu wanaongea kwa sababu tunahitaji kuona ushindani. Juzi tumeona mechi ya Bournemouth na Manchester City. Bournemouth wamesababisha Manchester City wakachukua ubingwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna fair competition. Almanusura Arsenal wadondoshe alama mbele ya Burnley. Sijui umeelewa vizuri. Hicho ndicho ambacho tunachokitaka. Kwa sababu ikitokea kwamba mnacheza hovyo, mnacheza kawaida na nini, lazima watu wawe na doubt. Na kibaya zaidi huko nyuma kuna tetesi za kwamba nyinyi labda kuna uhusiano huu, kuna uhusiano huu, lazima watu wa doubt. Kwa nini isiwe vilabu vingine? Kwa nini isiwe JKT? Kwa nini isiwe sijui Fountain Gate? Mbona mnawafunga JKT? Mbona mnawafunga Fountain Gate? Kwa nini watu hawasemi? Kwa nini ni hawa?
Kuna kitu hakipo sawa bro.
Shukrani sana Kabwe.
Asante sana.